Ngoma ambazo moja moja
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo ya Ijumaa. Na watu wa Yanga tujipongeze, tumsifu sana Razak Chasambi. Mungu amlinde amweke. Chasambi, Mungu amlinde amweke. Na laiti kama angekuwa na duka basi ningetoa ofa wa mashabiki wa Yanga watano wakavae nguo bana.
Kama duka lake lingekuwa lipo.
Kama ningelijua mashabiki wa Yanga watano wakavae nguo ningetoa ofa mimi. Kitu walichokifanya vizuri, kwa sababu kitu walichofanya Chasambi dhuluma haifai. Kwa hiyo akaona kama dhuluma haifai, ngoja. Na kila siku swaiba yangu nakwambia Simba bila kujiweka hawasikii raha. Raha ya Simba mpaka wajiweke wenyewe.
Kujiweka kwa maana gani? Inawezekana mtu anatazama akawa hajaelewa.
Tulicheza na sisi walijiweka, wakaenda kucheza na Waarabu wamejiweka, na jana wamejiweka. Kwa hiyo Simba kama hajajiweka hasikii raha. Raha ya Simba mpaka ajiweke mwenyewe.
Na nyinyi mnashangilia watu wa Yanga, sio?
Sisi tunachoshangilia watu wa Yanga, mimi nashangaa mnasema mechi ya jana sare na wakati Simba ndo kashinda goli mbili.
Ufafanuzi hapa.
Nashangaa mimi mnaniambia jana mechi ya jana sare na wakati Simba ndo kashinda goli mbili, inakuwaje sare?
Goli mbili kwa maana gani hapa na kwa sababu wageni?
Kafunga goli Ateba, kafunga goli Chasambi. Sasa unasemaje mechi sare?
Kumbe hata ile ya Yanga wa Simba alishinda. Dhuluma, umesema dhuluma hapa. Dhuluma ukiwa na maana gani? Kwamba Chasambi aliona dhuluma ni nini?
Ewa. Isike.
Naam.
Inabidi tuambiane ukweli.
Kwamba
Shirikisho watambue, sio tunasema ligi yetu nafasi ya 4, kumbe tunadanganya watu. Wakiangalia ligi yetu inavyochezwa, hauwezi kusema ligi yetu nafasi ya 4.
Kwa nini?
Katika ligi duniani, ligi zote duniani, hakuna refa yoyote aliochezesha 110 dakika, hakuna.
Dakika ziliongezwa 9, lakini kipa alitoa kadi nyekundu, muda ukapotea pale.
Mpira wa jana umechezwa 110.
Na sio cha kawaida hicho.
Kipindi cha kwanza zimeongezwa dakika 4, zimechezwa 8. Hujaona? Kipindi cha pili zimeongezwa 9. Kipa zikachelewesha, zikachezwa 15. Uliona wapi? Alafu tunakaa mbele za watu tunajisifia timu yetu nafasi ya ligi yetu nafasi ya 4 hivi.
Kwa ile wewe kwako unaona sio fair.
Sio fair ya mpira. Au nitajie wapi umeona hivyo? Zinaongezwa 9 zinacheza 15. Ukitoa Manyara, nitajie wapi zimeongezwa 9 zimecheza 15? Mimi mpira sijui. Wanaojua mpira waniambie hili.
Kwa tufikiria kwamba ligi yetu haina thamani ya kuwa namba 4 barani Afrika. Yaani unataka kumaanisha kutokana na tukio la jana waliondolea thamani yake.
Kwa mpira unavyochezwa huwezi ukaona ligi yetu bora kama watu wanaangalia. Halafu pili, Isike, nakwambia tena Isike, kama uwanja ungekuwa na taa mechi ingechezwa mpaka leo.
Niambie. Sasa hizo spana mzee wangu.
Nakwambia tena, kama uwanja ungekuwa na taa mechi ingekuwa mpaka sasa inachezwa.
Mpaka mnyama ashinde.
Ila kutokana na giza refa akaona tena hii ishakuwa too much, tumalize.
Kwa hiyo nataka kuniambia mwamuzi alikuwa upande wa klabu ya Simba jana.
Sahihi kabisa.
Ukiacha
Na kuuliza lingine. Uliwahi kuona mechi yoyote kipa anachosha muda akapigwa umeme dhidi ya Tanzania? Mimi mpira sijui.
Alikuwa na njano ya kwanza.
Anapigwa umeme. Kamara hajachelewesha.
Kwa kipa kikanuni kipa anaruhusiwa kupewa kadi nyekundu.
Sijui Kamara hajachelewesha.
Ufafanuzi kidogo hapa.
Sijaangalia mpira blaza, nionyeshe timu gani, mechi gani na mechi gani. Sijui basi, si nitajie mechi gani na mechi gani, mimi sijui.
Wajumbe wanataka kujua, wajumbe wanataka kujua kwamba akipoteza muda haruhusiwi kupewa kadi nyekundu.
Nyinyi ndio mnajua. Kwenye muda hakuna mtu kapigwa umeme duniani.
Alipewa njano ya kwanza.
Sawa. Kipa anapigwaga njano.
Njano ya pili
Sisha leo. Kipa anapigwaga njano. Na kama uliangalia ile mechi ya jana, sawa, wale watoto walianza kutolewa kwenye njia mapema. Simba ikifanywa faulo refa anapeta. Watoto wakicheza faulo refa anapuliza na wengine wamepigwa njano. Tunaenda mapumziko na watoto njano wamechukua wachezaji wanne. Hamjaona mechi?
Na hazikustahili.
Kuna zingine hazistahili kabisa.
Ya golikipa, nataka kama kwa golikipa kwenye hii kadi ya njano ya kwanza, njano ya pili na nyekundu.
Hii ya kipa jana, subiri basi kwanza.
Hebu nifafanulie.
Hii ya kipa ya jana ni refa makusudi, kwa sababu ana fungu lake, akaona hapa fungu linaenda kutema. Maana ile ngedele anaenda kutema bungo. Sawa, ngedele anaenda kutema bungo. Cha msingi nampiga umeme huyu, anapungua, watu wanapata goli. Na ile timu ilivyonifurahisha sehemu moja, baada ya kupigwa umeme yule, wakachukua namba 9 ndio ikaenda kukaa golini na Simba akashindwa kufunga.
Bado hapo golikipa tukae sawa, ili Watanzania tuelewe uzuri kwamba golikipa anaruhusiwa kupewa kadi za ngapi? Anaruhusiwa kupewa kadi ngapi za njano akiwa anapoteza muda? Nataka unieleweshe wewe hapo.
Nani? Kipa ana
Golikipa yoyote, sio jana tu, yoyote kwenye mpira wetu wa nchi yetu.
mipira yote, sio nchi yetu, tunatizama mpaka Ulaya, hadi Ulaya, kwa sababu sasa hivi kuna kitu kimoja, kuna muda unaongezwa.
Dunia nzima. Kipa akipoteza dakika.
Ule muda unaongezwa ni muda wa kucheleweshwa. Ndio kama jana tuliona zilivyoongezwa 9. 9 zilizoongezwa jana, maana ni muda wa kuchelewesha nani? Golikipa. Si ushaelewa?
Sawa sawa.
Sawa.
Nakupata uzuri.
Hila hazikuwa 9 tena, zikawa 15. Maana zile zingine zilipotokea hatujui au alikuwa akachelewesha nani, zimeongezwa zile. Si ushaelewa?
Nakupata uzuri.
Kipa anapopigwa umeme wa njano, sawa, anapigwa moja, kwa sababu kipa wanachelewesha muda kwa vipindi.
Ya kwanza. Kwa jana ya kwanza alikuwa kipindi cha kwanza, si ndio?
Cha kwanza yule akachelewesha muda.
Ilikuwa nini ya kwanza?
Cha kwanza wale walikuwa wanacheza mpira sahihi, walitafutiwa makusudi apigwe kadi ya njano.
Kweli ya kadi ya kwanza njano ya Nobo.
Hakuna timu inachelewesha muda kipindi cha kwanza duniani.
Okay, sawa.
Hakuna timu inachelewesha muda kipindi cha kwanza. Timu zote zinaenda kuchelewesha muda kipindi cha pili. Na kipindi cha pili mtu wa kwanza kupigwa kadi ilibidi Kamara ndio alikuwa anachelewesha muda.
Kwa
Au kuona mechi
Kamara tena akiwa anaongoza naye alipoteza muda.
Kamara alikuwa anapoteza muda, hakupewa kadi ya njano hata nyekundu, ila anakuja kupoteza kipa wa timu ndogo anaenda kupigwa umeme.
Hakupewa kadi ya njano.
Halafu tunakaa tunajisifia timu yetu ligi ya nafasi ya 4.
Kwa hiyo cha msingi ambacho nakichukua kwako, kadi ya njano ya kwanza na ya pili kwa golikipa wa Fountain Gate jana haikuwa sahihi, si ndio?
Kwa mimi sio sahihi.
Kwa wewe. Sawa. Hilo zuri sana. Yaani nataka tuame kitu kimoja. Uliona goli la Chasambi, umezungumza kwa maridadi sana kwamba Chasambi hakutaka huruma, lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara akasema, jamani wananchi, kesho tukiamka kama kuna pahala kuna duka la Chasambi tuendeni tukafanye shopping, na akaahidi kwamba atamnunulia mtu jeans wa kwanza wa kiume na skini kwa wa kike. Maneno kama haya kwa kijana mdogo kama Chasambi, tuone kama tutakuwa tunamharibia karia yake, alafu tujue kwamba Haji Manara anashadadia makosa ya kijana mdogo kama Chasambi.
Kwa hiyo Haji Manara akamwambia Chasambi asicheze mpira au kwa nini karibu. Haji Manara akazungumza yeye atawanunulia watu kwenye duka la Chasambi. Kwa hiyo kwenda kununua kwenye duka la Chasambi vitu zambi.
Leo kuliko duka la Mzize amesema kwa tukio lile alifanya jana ni kama amefurahishwa nalo, sio dhambi, lakini kwa
Kwa sisi watu wa Yanga kama wao wanavyofurahi kwa wachezaji wetu sisi.
wanafurahi.
Subiri basi nikwambie.
Niambie
Kama wao wanavyofurahi wachezaji wetu sisi. Alifunga goli mchezaji wetu hapa.
nani?
Nakumbuka zamani kidogo nyuma na kurudisha Ninja, sisi alijifunga goli.
Shaibu.
Shaibu Ninja. Na wao walishadidia. Hasijasikia mtu yoyote alolalamika upande wa Yanga kwa nini wanashadadia. Si ushaelewa? Leo kwa Chasambi wao wanauma. Wasiume.
Wasiume.
Itulie.
Itulie.
Tena mimi nawaomba mashabiki wa Yanga, mechi ya Jumatatu inabidi tukamchangie Chasambi.
Kwa unaungana na Ally Kamwe sasa.
Sahihi kabisa, mechi ya Jumatatu tukamchangie Chasambi. Kitu alichofanya ni sahihi, apate hela kama aliyopata Khalid Aucho.
Unaamini hiyo pesa ataipokea kweli?
Itapatikana, kwa nini asipokee? Kwani kupewa dhambi?
Alafu akipokea atasemaje?
Watu wa Yanga sisi, subiri kwanza, sio kumharibia kibarua.
Unataka kumharibia kibarua mwenzio, si ndio?
Watu wa Yanga sisi tuna moyo. Hata Haji Manara yupo Simba alivyoumwa macho alipata operation kwa hela za nani?
Yanga mlikuwa sema kuchangia kama mashabiki.
Sasa kama tulimchangia Haji Manara alipokea yupo Simba, kwa nini Chasambi asipokee?
Sasa haumwi.
Tunampa zawadi.
Kwa kitu gani alichofanya?
Subiri, sisi watu wa Yanga tunapenda football. Tumefungwa goli. Sawa? Tumefungwa goli na Ken Gold.
Bwana Bwenzi.
Goli bora tulimchangia, tukumchangia.
Mlimchangia nauli.
Alipata hajapata?
Alipata.
Kwa nini Chasambi kafunga goli bora asichangiwe?
Yaani Chasambi kafunga kwa klabu yake ya Simba, alafu nyinyi Yanga mnataka mumchangie goli bora.
Sisi mwaka huu tupo kuwachangia wale wanaofunga magoli bora. Lazima tuwape zawadi. Chasambi akiwa na mmoja wapo naye kafunga goli bora lililofanya Yanga aende kukaa kileleni, kwa nini asichangiwe?
Kwa hiyo rai ni kwamba inabidi achangiwe kifurushi cha fedha, si ndio?
Na waomba mashabiki wa Yanga popote walipo tukutane Isamuhyo Stadium tukamchangia Chasambi.
Alafu Kaka, asante.